We are gathered here today as ODM family to reaffirm our commitment to the Orange Democratic Party and our party leader, His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Our resolve remains strong as ever. We have learned through a section of the media that yesterday, Wednesday, the Deputy Governor of Kakamega County, Professor Philip Museve Kutima, defected from ODM to DAP Kenya, an affiliate party of Azimio. Having said so, we wish to state as follows. That one, that the defection of Professor Kutima is a cowardly act precipitated by fear of party primaries against other party candidates who have shown interest in the Kakamega gubernatorial seat in the August elections. That having been at the helm of the county party leadership for over 4 years until his replacement in 2021 by Honorable Justus Kizito, Professor Kutima did not only fail to endear himself to the party rank and file, but also presided over the near collapse of the party in Kakamega County. He therefore least qualifies to claim or insinuate unfair treatment by a party he has been at the helm. That we must clearly inform our loyal party members and the public that Professor Kutima's defection is inconsequential as far as our party system and strength is concerned. The Malava branch and Kakamega County ODM fraternity is intact, as you can see, and remains committed to ensuring that ODM clinches all seats in the county. That we remind Professor Philip Museve Kutima to hand in his resignation letter as Deputy Governor of Kakamega County to the Governor, His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya, with immediate effect, now that he has lost faith in the party that sponsored him during the last general elections. The law must be upheld, otherwise we will proceed to petition for his removal in accordance with the law. We thank him for the years he has deputized Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya and regret that the shoes of succeeding the high-performing governor appears too big for his feet. We also wish to advise our loyal members against being cajoled, hoodwinked, or misled by Professor Kutima to join him in political oblivion. At this juncture, we thank our Malava branch members, led by the chairman, John Iati, who is here with us,
Here, here, here.
for resisting the misadventure by Professor Kutima and remaining loyal to our party even after he has defected and reached out to them. Finally, we want to assure our members that we are ready for party primaries and the general election in the year of the Lord 2022, and that our structures and the engine that are the engine that will propel our candidates to winning the presidential seat and all the other seats. We have no doubt that the fifth president will be Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Tumekuja hapa kusema kwamba wanachama wetu popote penye mliko, mjue kwamba ODM bado iko imara na ni tsunami. Kuondoka kwa wale wachache wenye wameondoka kwa chama ambao ni Professor Philip Kutima ambaye amekuwa kama deputy governor wetu, hakubadilishi chochote kwa chama cha ODM. Watu wa Malava wako intact, chama kiko strong, kiko intact. Hicho tunataka kuwaambia wale ambao wamebakia kwamba msiogope kupigana. Orange Democratic Party ni chama cha demokrasia ambacho tunakubaliana kubishana kidemokrasia. Sasa wale wenye wanaondoka kwa sababu wanaogopa nominations vile wanavyosema, basi tunawaambia sidhani kama kuna pale penye wataenda wapewe straight the nomination, kwa sababu sisi chama cha ODM kina Zingatia sana mambo na demokrasia. Kwa wale aspirants wetu wengine wote ambao wako kwa ODM, tunawaambia kwamba mkuwe na imani na chama cha ODM. Sisi kama viongozi wenu tutawashika mkono na mtapata free and fair nomination kulingana na chama chetu cha ODM na maadili yetu na sheria zetu. Hataenda nje na chama, sisi tutabakia wanachama wa ODM na sisi ODM ndio tsunami. Wale wameondoka, nina imani kwamba wameondoka peke yao.
Aweze kujiondoa, na iwapo hatajiondoa tutachukua ile nafasi ya kuweza kuandikisha petition kama wanachama na viongozi ya kuweza kumng'oa.
The law.
Kwa hivyo sasa hilo litategemea na sisi, na tukiwa tayari kuweka hiyo petition tutawaita jinsi ambavyo tumewaita leo na tuwaeleze. Tumemweleza kwamba ajiondoe.
Because sheria iko wazi.
Asipojiondoa inaweza kuwa kesho, inaweza kuwa kesho kutwa, inaweza kuwa mtondogoo, lakini nimewaeleza kuwa asipojiondoa tutamuondoa kupitia petition katika chama.
Na hiyo ni sheria.